Nchi za Afrika Mashariki na Kati, mbinu na juhudi mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo. Mjini Dar es Salaam, Tanzania, kuanzia leo Jumatatu, wakazi wake wanatakiwa kuvaa barakoa wanapokwenda kwenye maeneo yenye mikusanyiko ya watu. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Kuanzia Jumatatu, kila anayepanda daladala na anayekwenda kwenye eneo la manunuzi yoyote yale lazima awe amevaa barakoa. La pili, kuanzia Jumatatu biashara zote zifanyike katika mfumo wa take away.
Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akitoa agizo kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutumia barakoa katika maeneo yanayokusanya watu wengi.
Ukienda sehemu. La pili, kuanzia Jumatatu biashara zote zifanyike katika mfumo wa take away. Ukienda sehemu kanunue, ondoka. La tatu, lazima kuwe na hatua au mita 2 katika kila pahala unapokwenda kwenye msongamano wako. Jambo la nne, wenye masoko wote tafuteni mfumo mbadala mzuri wa kusimamia masoko yenu.
Agizo hilo la mkuu wa mkoa limekuja ikiwa pia tayari baadhi ya taasisi za serikali ikiwemo mahakama na hospitali kuu ya taifa Muhimbili kutoa agizo kama hilo kwa wale wote wanaofika katika maeneo hayo kuvaa barakoa. Jiji la Dar es Salaam linaongoza nchini Tanzania kwa kuwa na wagonjwa wengi wa virusi vya K0R0NA. Wakati juhudi na mbinu mbalimbali zikiendelea kuchukuliwa, hospitali ya taifa Muhimbili imebuni na kushona vazi kwa ajili ya wataalamu wa afya kujikinga na maambukizo ya virusi vya K0R0NA wakati wa kutoa huduma kwa wagonjwa. Mkurugenzi wa huduma za tiba katika shirika hilo Dr. Hedwiga Swai ameelezea pia gharama ambazo nchi imeokoa iwapo vazi hilo litathibitishwa kutumika.
Na kutokana na standard za Shirika la Afya Duniani, kumhudumia mgonjwa mmoja unatakiwa uvae vazi hilo 81. Kwa hiyo ukizidisha 350,000 au 550,000 mara 81, unaweza kujua serikali ilikuwa inatumia shilingi ngapi kwa mgonjwa mmoja.
Naam, ni taarifa ya Halima Nyanza. Na suala kubwa hapa ni usisitizwaji wa uvaaji wa barakoa kama ambavyo wataalamu wa afya wamekuwa wakisisitiza, na kumekuwa na maelekezo ya wakati gani mtu aweze kuvaa barakoa, na kama ulivyomsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema kuanzia leo basi amri ya kuanza kuvaa barakoa katika maeneo ya mikusanyiko itaanza kutumika, na katika baadhi ya dunia tunamoishi barakoa mbadala zimeanza kutengenezwa ili kuweza kukidhi mahitaji. Katika gumzo tunauliza, je, uvaaji wa barakoa kwa muda wote ni jambo lenye umuhimu kiasi gani? Na je, upatikanaji wa barakoa zenyewe uko vipi? Kujadili hili kwa njia ya simu kutoka nchini Kenya tutaungana na Peterson Wachira kwa njia ya simu ambaye ni mwenyekiti wa maafisa tabibu, lakini vilevile nataraji kukupata wewe katika ukurasa wetu wa Facebook ukizungumza nami kuhusiana na suala hili la barakoa. Daktari, karibu sana, na ninataka kufahamu kutoka kwako ni wakati gani mtu anapaswa kuvaa barakoa?
Asante sana. Kama ulivyosema, asante sana kwa mwaliko wako, na ni muhimu sana kwa kila mtu kuvaa barakoa, na ule wakati ambao mtu anafaa kuvaa barakoa ni wakati unapoenda nje, wakati unapokutana na watu wengine ambao wanaweza wakakuambukiza ama wewe mwenyewe ukaweza ukawaambukiza.
Naam. Hizi barakoa kwa sasa zimeanza kuwa adimu katika maeneo yetu ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na dunia kwa ujumla. Je, inatija sana kutumia barakoa mbadala ama zilizotengenezwa mitaani?
Ni muhimu kwamba kwanza twajua kwamba dunia mzima, hili ni janga ambalo limeweza likaathiri dunia mzima, na hiyo inamaanisha basi kwamba hizi vifaa za kujikinga hazitakuwa zinapatikana dunia kote. Na kwa vile sisi kama watu wa Afrika Mashariki tumezoea kutegemea watu wengine kuweza kututengenezea na kutuletea, sasa hapo ndio shida inakuwa.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri tukuwe na njia badala za kutengeneza hizi barakoa, ndio sasa ziweze zikapatikana kwa kila mtu.
Tutarejea kwako Dr. Peterson kuweza kusikiza hizo barakoa za kutengeneza sasa, nani atakayekuwa anadhibiti viwango vya ubora. Kwa sasa tutazame wenzetu Marekani wanaenda vipi na hizi barakoa, na nilizungumza naye awali Mubelwa Bandio kutaka kujua hili. Tafadhali twende Mubelwa.
Ni swala la lazima. Serikali itangaza kama pendekezo, lakini limeingia kwenye ulazima, kwa maana kwamba baadhi ya sehemu sasa huwezi ukaingia, huwezi ukapata huduma kama haujaivaa hiyo. Kwa hiyo, kwa sababu kumbuke ni kujilinda wewe, lakini pia kuwalinda watu wengine. Wanasema kama umeathirika, ukivaa una nafasi kubwa ya kutosambaza yale maradhi. Kwa hiyo, kwa sababu watu hawamjui nani anayeingia na hauna dalili, sehemu nyingi za huduma wamesema kwamba hawatomhudumia mtu yeyote, hutoingia hata ndani ya jengo lao kama haujavaa. Kwa hiyo umezingatiwa, kwa sababu imetoka katika ngazi ya kuwa sheria ya kiserikali, imekwenda mpaka ya mtu mmoja mmoja kuanza kuchunguzana na kuhimizana.
Upatikanaji wa barakoa ukoje? Ni serikali ndio inagawa kwa raia wake ama raia wananunua wenyewe katika maduka ya dawa?
Sijaona sehemu ambayo serikali imekuwa ikigawa. Serikali imekuwa ikijitahidi zaidi kuwezesha upatikanaji wa hizo barakoa. Sijaona mahala popote ambapo unaweza ukapita ukakuta serikali ikigawa. Ambacho tu ilikuwa imefanya ni kwamba zile ambazo ni maalum kwa ajili ya watu wanaohudumu, ama hasa zile za N95 ambazo zinatumika zaidi na watu wanaoshughulika masuala ya afya na zile shughuli maalum, hizo huwezi ukazinunua hata mtandaoni. Mnasema kwamba ni kwa ajili ya serikali na taasisi zinazoshughulika na masuala ya COVID-19, lakini hizi nyingine zinapatikana na wapo ambao wanajitengenezea pia.
Naam.
Kwa hiyo serikali imehimiza kuhakikisha kila mtu anaipata, iwe ni ya kununua ama iwe ni ya kutengeneza mwenyewe.
Naam. Naam, asante sana Mubelwa Bandio. Dr. Peterson, hapa umetoka kuzungumzia swala la utengenezwaji wa barakoa mbadala. Sasa nataka kujua kwamba kitabibu hizi ambazo wanazitengeneza huku majumbani, ziwe za kitenge, ziwe za silki ama satin, ubora sasa nani anathibitisha na mnatuhakikishia vipi kwamba nikivaa barakoa ya kitenge haitapenyeza wadudu?
Labda mingi yazo zitaweza kupenyeza. Lakini pia wajua kwamba tunasema wakati unapokohoa, wakati unapochimua, uweze ukatumia kitambaa na ikiwezekana kile kitambaa ambacho utaweza kutupa. Kwa hivyo wakati kila mtu anavaa, hata kama labda sio ile ambayo imefikia kiwango kilichowekwa, kama huyu mtu basi atakuwa anakohoa, hataweza kukohoa zikatoka, kwa sababu ni kama anatumia ile kitambaa ama handkerchief. Kwa hivyo inazuia kwa hiyo njia, lakini hizi mbadala haziwezi zikazuia hizi virusi kuingia kwako. Lakini umuhimu ni nini? Umuhimu ni kwamba kama nyinyi wote wawili, ambaye ako na hizi virusi na ambaye hana ataweza kuvaa, itamaanisha basi yule anayekohoa ambaye ako na virusi hazitaweza kutoka, kwa sababu zitaweza kuzuiliwa, kama vile tu unatumia kitambaa wakati unapokohoa. Kwa hivyo hivyo ndivyo zinaweza zikasaidia. Lakini sasa kuangalia, mwenye anaangalia labda viwango, labda ni watu wakaweza kuelezewa, kwa sababu ni ngumu sana kwa serikali kuweza kwenda kwa kila mshonaji, lakini wanaweza wakawaelezea ya kwamba labda tunahitaji ikuwe na vitambaa tatu
Naam.
ambapo kitambaa cha kwanza labda kitaweza kuzuilia hili, cha pili kitazuilia hili, lakini pia kupata hizi materials kwa wale watu ambao wanashona pale mtaani, labda pia itakuwa ni ngumu kidogo, lakini hata vilivyo zinasaidia tu.
Itakuwa ni ngumu, lakini ukiangalia Dr. Peterson, wako watu ambao kwa namna moja ama nyingine kuvaa barakoa muda wote kwao wanaona ni jambo gumu. Ushauri wako kwao ni upi?
Ushauri wangu ni kwamba wakati tuliopo saa hii si wakati wa kawaida, na tukiendelea kukaa ni kama tuko kawaida, basi itakuwa ni shida sana, sisi ndio tutaumia. Kwa hivyo ni vizuri, najua watu wengi labda inakuwa ngumu kwao, lakini hili ni jambo la maana sana, kwa sababu kujizuilia lazima tuvae.
Sisi tutaumia. Dokta, kuna wakati baadhi ya madaktari wamekuwa wakishauri kwamba wao vaa barakoa pale unapohisi dalili kama vile kukohoa. Kwa wasio na dalili, kwa nini ni lazima wavae barakoa?
Wakati tuko na janga kama hili, hii pandemic, vitu hubadilika kulingana na vile tunaona uenezaji unaendelea. Tukianza mwanzo, hata hapa Kenya tulikuwa tunasema kwamba ni wale tu ambao wanaweza wakawa wanakohoa ndio wataweza kuvaa, lakini inavyoendelea na inakuwa inaenezwa sana, wakati hujui, kwa sababu watu wengi kwanza hawaonyeshi zile symptoms za hizi virusi, kwa sababu sasa kujua mwenye ako nazo ni ngumu, inakuwa ni muhimu kila mtu aweze akavaa.
Naam. Asante sana Dr. Peterson Wachira kutoka nchini Kenya, mwenyekiti wa maafisa tabibu. Nashukuru kwa kuungana nasi katika matangazo ya Amka na BBC. Na nikitazama kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC, basi mgonjwa wa korona aliyesafirisha jeneza tupu akamatwa huko nchini Kenya. Unaweza kufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook. Lakini Wilson Ngeno anasema si wangeulizia idhini kwa taasisi husika kabla ili kuepuka mikosi hii.
Tunaudhi sasa jamani. Asante sana msimamizi wa matangazo Leonard Mubali, mitamboni alikuwa Peter Mfalila. Kwa niaba ya mwenzangu Athmani Mtuli aliyeko katika tovuti ya BBC, mimi ni Regina Mziwanda.
Maisha ni muda,
Na kila dakika inayopotea ina gharama.
ina gharama. Katika siku yenye saa 24,
Kila binadamu umepewa dakika 1440.
Kwa dakika hizo utakuwa wapi na unafanya nini?